Crazy Rocket now available on PMBet.
Zanzibar kwa kutupa jukumu Young Africans, jukumu la kizalendo, jukumu la taifa la kuweza kukitangaza kisiwa cha Zanzibar kwenye michuano hii ya Champions League msimu huu. Tumekuwa tukivaa jezi ambazo mmeziona zikiwa na logo ya Visit Zanzibar. Ni kazi ya kizalendo, ndugu zangu waandishi wa habari. Najua alikuwa maswali mengi ukijiuliza kuhusu hilo, na nikasema nilitolea ufafanuzi kidogo. Ni jukumu la kizalendo ambalo sisi kama Young Africans tumekabidhiwa na Kamisheni ya Utalii pale Zanzibar kuhakikisha tunakitangaza kisiwa cha Zanzibar. Hizi mechi za Champions League zina mileage kubwa in terms of viewership. Watu ambao wanafuatilia mechi hizi ni wengi, na si tu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Nazungumzia kanda zote za football barani Afrika zinafuatilia michuano hii, lakini pia Young Africans kwa ukubwa wake inatazamwa na watu wengi sana, na platform hii ya Champions League inatazamwa sehemu nyingi duniani. Kwa hiyo tukaona ni sehemu pia sisi kufanya kazi hii ya kizalendo, kutangaza kisiwa cha Zanzibar na kutangaza yale mengi mazuri ambayo yanaweza kuwavutia watalii kushawishika kuja kwenye kisiwa chetu kukitembelea. Lakini tunao wadhamini wengine ambao wametupa nguvu kuelekea mchezo huu wa TP Mazembe na mechi zetu zote za group stage, wakiwemo benki ya CRDB ambao tuko nao on board kwa ajili ya mechi hii. Viingilio kwenye mchezo huu tangu siku ya jana tayari wenzetu Ncard walishaweka kwenye mfumo viingilio vyote, na nitumie fursa hii kuwapongeza sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans ambao jana bila mkutano wote wa waandishi wa habari kutangaziwa na mtu yoyote zaidi ya hamasa yetu ya kwenye magrupu ya WhatsApp, tayari wanayanga wamehamasika na wameanza kununua tiketi. Kwa hiyo niwashukuru sana wale ambao wamenunua tiketi siku ya jana, lakini leo kupitia mkutano wa waandishi wa habari niwatangazie sasa viingilio vya mchezo huu wa Jumamosi dhidi ya TP Mazembe. Jukwaa la VIP A ni shilingi 30,000, jukwaa la VIP B ni shilingi 20,000, jukwaa la VIP C ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Kwa heshima kubwa naomba nirudie sehemu hii ya viingilio kwa haraka haraka kwa wale ambao hawakusikia vizuri. Jukwaa la VIP A ni shilingi 30,000, VIP B ni shilingi 20,000, VIP C ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Ndugu zangu mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans, naweza kutumia maneno mengi kweli kweli, naweza kutumia kila aina ya sanaa ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia kuhakikisha nafikisha ujumbe huu kwenu nyie mkafahamu umuhimu mkubwa wa mchezo huu. Lakini ukweli ambao utaendelea kubakia, na huu ndio nawaomba sana wanachama wenzangu, mashabiki wenzangu, wakereketwa wenzangu wa klabu hii kubwa ya Young Africans, huu ukweli ambao uko mbele yetu ndio ukweli ambao unatakiwa utupe hamasa kubwa na uwe motivation yetu namba moja kuliko vitu vyote ambavyo tutavifanya. Tunaweza kupita mtaani tukapiga ngoma, tunaweza kupiga matarumbeta, tunaweza kuingia nyumba kwa nyumba kuhamasishana watu kununua tiketi kuja uwanjani, lakini ukweli ambao hatuwezi kuuepuka sisi kama wanayanga, ambao ukweli huo unatuonyesha kwa picha inayoumiza situation yetu ya Champions League msimu huu, ni pale ambako tunakwenda kuitazama kundi letu. Haipendezi na haivutii, lakini ndiyo ukweli ambao unatukabili kama wanayanga. Kwenye kundi letu tuna pointi moja tu ambayo tumeipata kwenye michezo mitatu. Tuna pointi moja. Na ukweli huo hauishii hapo. Kwenye kundi letu tunashika nafasi ya mwisho na hiyo pointi yetu moja.
Huu ndio ukweli mchungu ambao unapaswa kuwa hamasa namba moja kwa kila mwanayanga anapoufikiria mchezo wa Jumamosi dhidi ya TP Englebert Mazembe. Nasema ukweli mchungu kwa sababu hauhitaji propaganda, hauhitaji siasa. Ni ukweli ambao uko mbele yetu na inabidi tuukabili kama wanayanga. Hatukuanza vizuri michuano hii ya CAF Champions League. Tumefika mechi ya nne leo hii tunazungumza hapa dhidi ya TP Mazembe, tunayo pointi moja. Mimi nasema na ninaamini kama si upendo wake Mwenyezi Mungu, kama si upendo wake Mwenyezi Mungu, pengine leo tusingekuwa tunafanya mkutano wa waandishi wa habari tukiwa na tumaini la kufuzu kwenye kundi letu. Kama si upendo wake Mwenyezi Mungu. Na hii wanayanga tuielewe, si watu wote duniani Mwenyezi Mungu huwa anawapaga nafasi ya pili kwenye maisha yao. Sisi Mwenyezi Mungu ametupa second chance ya kujiuliza na kufanya vizuri. Si kila mtu anapata baraka hiyo. Si kila mtu kwenye maisha anajaliwa nafasi ya pili kwenye jitihada zake. Sisi kama taasisi hatukuanza vizuri Champions League. Tuko leo tunakwenda mchezo wa nne, tuna pointi moja na ni wa mwisho kwenye kundi letu. Narudia tena, kama si upendo wa Mwenyezi Mungu ambao yuko nao leo hii, pengine safari yetu ingekuwa imeshakwisha. Huo ni ukweli ambao uko mbele yetu. Lakini ukweli huu, wanayanga wenzangu, ukweli huu uliambatana na kejeli, uliambatana na dharau, uliambatana na kila ya aina ya neno baya lililokuja kwetu sisi. Pale hakusemwa injinia peke yake, hakusemwa ALLY Kamwe peke yake. Of course mimi natokaga mbele napiga maneno, mambo yakiwa tofauti napigwa maneno mimi, lakini sikusemwa peke yangu, wanayanga wenzangu. Hadi wewe ambaye sasa hivi unanifuatilia live hapa kupitia vyombo mbalimbali vya habari, na wewe fedhea ile ilikufikia, aidha ni nyumbani kwako, ni mtaani kwako, ni kazini kwako, ni popote ambako ulikuwepo, kama wewe ni mwana Yanga, tuliposemwa vibaya na wewe ulisemwa vibaya vile vile. Binafsi mimi zilifika nyakati hata chakula nikawa sikitamani. Kufungwa kubaya, ndugu zanguni. Taasisi kubwa kama hii ya Young Africans inapopitia kipindi kigumu, sijui, lakini kwa wakereketwa wale Yanga kabisa ambao timu hii inaishi kwenye mioyo yetu, kufungwa kunaumiza. Na bahati mbaya ambao tuko nayo, tuna majirani zetu ambao na wao midomo yao kama kasuku, wakawa wanatushambulia muda wote. Na wapitisha kote huku, ndugu zanguni, niwaeleze ipi inapaswa kuwa hamasa namba moja kuelekea mechi ya Jumamosi dhidi ya TP Mazembe. Nataka niwapitishe kwenye ukweli wanayanga wenzangu, alafu tuelewe ni kitu gani kinatukabili siku ya Jumamosi. Mimi ukiniuliza, Jumamosi sio mechi tu ya kawaida, sio mechi kama mechi nyingine ambazo tulikuwa tunapita mtaani tunacheza, tunakunywa supu, tunafanyaje. Hii sio mechi ya namna hiyo Jumamosi. Jumamosi ni mechi iliyoshikilia hatima yetu guys. Yaani naomba sana wanayanga wanielewe, Jumamosi tuna mechi iliyoshikilia hatma ya Yanga kwenye michuano ya kimataifa. Tulikwenda kwa wingi sana mechi ya kwanza dhidi ya Al Hilal tukafungwa Benjamin Mkapa. Tukasafiri tukaenda Algeria tukafungwa. Mungu akajalia kheri katika hesabu zetu, pakatokea tu miujiza pale, tukapata pointi moja, goli dakika ya mwisho Lubumbashi, dakika ya mwisho ndio mjue Mwenyezi Mungu anatupenda. Bado matokeo mengine yakaendelea hapo, pointi moja ikaweza kutupa tumaini ya kwenda group, ya kwenda robo finali. Si jambo la kawaida ndugu zanguni.
Si jambo jepesi na wala msilione kama ni jambo tu, ni jambo ambalo ndani yake lina huruma ya Mwenyezi Mungu. Mimi ndo ninachokiamini hicho, sijui wenzangu, mimi ndo ninachokiamini hiko. Mchezo unakwenda wanne, una pointi moja, una goli moja, alafu bado una tumaini la kwenda kwenye robo fainali. Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu peke yake, na ametupa sisi wanayanga kama baraka. Kwa nimewapitisha huku kote huku wanayanga kuelezana kwanza uchungu huu, kila mtu ausikie na tukumbushane yale ambayo tulikuwa tunayapitia. Mimi nimesafiri, nimekwenda Algeria, siku narudi pale na Yanga Algeria imechukua chuma mbili airport. Hata mtu akiongea habari zake pembeni naona kama ananisema mimi. Yaani hata wale wahudumu wa ndani pale airport tulikuwa tunashuka Yanga wanapiga tu stori zao wakicheka, na waambia wachezaji itakuwa watucheka sisi wale. Shafungwa mechi ya pili, chachukua chuma mbili Algeria. Inaumiza. Tunaishi maisha ya wasiwasi. Tumefika Lubumbashi ndugu zanguni, tumaini letu lilikuwa la mwisho pale. Tunacheza vizuri, mtihani tukawekwa goli la kwanza. Mchezaji sio anaitwa Fofana kaingia tu kwa kuingia, alipotokea akapiga kichwa, hata goli aliweki limevuka mstari hajavuka kamba, tumewekwa. Mtihani juu ya mitihani juu ya mitihani. Lakini dakika ya mwisho ya mchezo Mwenyezi Mungu anaturudisha na anarudisha tumaini letu. Hapa ndipo ninapoambia wanangu, hata tukifanya lolote lile, lakini mechi ya Jumamosi ni zaidi ya dakika 90. Ni zaidi ya mchezo wa kawaida ambao Yanga tutacheza msimu huu. Mchezo ulioshikilia hatma na heshima yetu kwenye Champions League. Haiwezi kuwa mechi ya kawaida. Haiwezi kuwa mechi ya ngoma na matarumbeta. Haiwezi kuwa mechi ya Yanga kupita mitaani tukiwa tunacheka cheka tu, tunaona kama vitu ni vitu vya kawaida.